Pekee kabisa Ayo TV tumemtafuta afisa habari kutokea shirikisho la mpira Zanzibar ZFF, ambapo ni mara baada ya taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii inayozungumzia kuhusu marufuku ya wanawake ambao wanaovaa vijora kushiriki kwenye ligi kuu Zanzibar, ambapo kumekuwa na taarifa zinazodaiwa kwamba wanawake hao wanapokwenda kushiriki kwenye ligi kuu kwa ajili ya kutazama mpira huenda wakiwa wamevalia vijora, jambo ambalo linaonekana kukiuka maadili ya Zanzibar. Tamko hilo lilipiga marufuku wanawake hao ambao wamekuwa wakifanya tabia hizo. Aidha, haijalishi wakiwa wanakwenda na timu zao za mpira ambazo wanazozishabikia ama wanatoka wenyewe kwa makundi kwa ajili ya kwenda kusherehesha na kutoa burudani kwenye viwanja vya mpira. Afisa habari kutokea ZFF na hapa anatuelezea mara baada ya kukutana naye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Mimi naitwa Said TZA.
Tulishawahi kuvionya vilabu kwamba wanapokwenda kiwanjani, tunapenda kwamba timu ziende na mashabiki kwa sababu zitaleta hamasa katika mchezo. Tunataka iwe hivyo, lakini unakwenda kiwanjani na ngoma ya aina gani? Ngoma ambayo itakuwa inashajiisha nini? Ina mlengo wa kushangilia tu ama ina mlengo wa kuweza kushajiisha vitendo vingine ambavyo havifai? Sasa kuna hii tabia kwamba kuna timu zinakwenda viwanjani, wamechukua kikundi cha kinadada ambacho ukitazama mavazi ambayo waliovaa unakuta kabisa hayaendani na silka na tamaduni za Mzanzibari. Unakuta wamevaa vijora. Tumeitaja hiyo katika taarifa ambayo tumeisema kwa sababu ndio nguo ambazo mara nyingi wanakuja nazo. Nguo nyepesi, vijora ambavyo vinaonyesha mpaka miili yao. Sasa kitendo cha kuonyesha miili tayari pale haiendani na silka na tamaduni za Zanzibari. Na walishapewa onyo vikundi hivyo. Vishapewa onyo pia na baraza la michezo hapa visiwani Zanzibar. Na sisi kama shirikisho sio mara ya kwanza tumekuwa tukiwaambia ama tukiwaelekeza. Tunahitaji support ya mashabiki viwanjani, lakini tuende katika misingi ambayo tutashangilia, kila mmoja ataondoka na furaha, lakini sio kushajiisha vitendo vingine viovu. Sasa katika hilo tukasema tuendelee kuwapa ukumbusho, lakini kwa wale ambao watakuwa wamekengeuka na wale ambao watakaokuwa hawafuati yale matamko ambayo sisi tumekuwa tukiyatoa, basi hatua kali tutazichukua, na ndio maana tumewaelekeza hata bodi ya ligi waweze kufuatilia katika hili na wavichukulie hatua vikundi vyote ambavyo iwe ni timu, maana vikundi vingine vinaletwa na timu, vingine ni mashabiki ambao wanajikusanya wanakuja kusupport timu zao, lakini waje katika misingi inayofaa, wasije katika ile misingi ambayo sisi tunaikemea, na kwa sababu tunahitaji kulinda maadili ya Mzanzibari. Hili ni kwa wote, yani hili tamko ambalo tumelitoa ni kwa wote, maanake timu zote zinashiriki ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Kwa wale vikundi vyao vinavyokuja, basi tamko hili linawahusu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika ile ambalo tumelisema, timu yoyote ile ambayo kama nyuma tushawahi kutoa onyo tuyaache hayo, lakini tamko ambalo tumelitoa jana, maanake kuanzia jana na kuendelea, yoyote timu yoyote iwe kikundi cha watu itakapokuja kufanya sasa, tutaanza hapo kuchukua hatua. Na ndio maana tumesema kwamba kuanzia tamko lilipotoka, yoyote atakayekuja kutoa, atakayekuja kuonekana amefanya vitendo ambavyo tumevikemea, hatua kali tutazichukua. Hapana, sisi tamko ambalo tumelizungumza na hata ukilitazama limezungumzia michuano ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar ambayo ndio yanachezwa ama yanaendelea hivi sasa kwa msimu 2024-25, na tumetoa onyo kwa vilabu vya ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo wanaoshajihisha na mchezo huu wa Simba ambao unachezwa kesho kutwa watakuwa wamechanganya. Niseme tu kwamba sisi tumeizungumza kwa upande wetu, inahusu ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Hatujatoa tamko hili kwa maana ya kuilenga Simba ama moja kwa moja kutazama mchezo huu, hapana. Tunaizungumzia ligi kuu ya soka ya Zanzibar.
Sawa, swali la mwisho, ziko athari ambazo zimeshajitokeza kwa hizi timu au hayo hayo makundi ambao wamekuwa wanakuja uwanjani na wanawake ambao wamekuwa wanacheza pasi na maadili, wengine pengine kutumia vinywaji, wakija pale wanakuwa wamelewa na wanawake wale wamekuwa wamelewa. Ziko athari za moja kwa moja ambazo zimejitokeza wakati tabia hizo zikiendelea?
Ya athari nyinginezo ikiwemo wakati mwingine wanatoa lugha za kashfa, matusi, kudhalilisha, na ndio maana hata katika taarifa ambayo pia tumetoa, ukiachilia mbali kukemea vikundi hivyo, lakini tumekemea pia Hizi lugha za matusi, kebei, kashfa, na haya yote yanakuja kwa sababu mtu akija kiwanjani tayari kashaeka kitu chingine kichwani, pengine kama amekunywa au amekuja pale tayari hayuko sawasawa. Kwa maana athari nyingine itakayotokea ni hiyo, atakwenda kumkashifu mwamuzi, kumtukana mwamuzi ama kutukana wahusika na vinginevyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine vinakuja kuharibu mazingira na taswira ya burudani ya mpira wa miguu kiwanjani.